Ni ratiba ya uchaguzi. Tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Tangazo hili limetolewa chini ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 pamoja na matangazo ya serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya mwaka 2024. Utangulizi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145 na ibara ya 146 inaelezea uwepo wa serikali za mitaa pamoja na madhumuni yake. Mojawapo ya madhumuni ya kuwepo kwa serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Aidha, sheria za serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura namba 287 na serikali za mitaa mamlaka za miji sura namba 288 zinaelekeza kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo ni kuzifanya serikali za mitaa ziongozwe kidemokrasia. Kwa mujibu wa kifungu cha 201A cha sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura namba 287 na kifungu namba 87A cha sheria za serikali za mitaa, mamlaka ya miji sura namba 288, waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ambazo hutumika kuongoza uchaguzi. Waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ana mamlaka ya kutunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo hutumika kuongoza uchaguzi huo. Viongozi wanaochaguliwa katika ngazi hizi ni wenye viti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji, wenye viti wa mitaa, wajumbe wa kamati za mitaa na wenye viti wa vitongoji. Uchaguzi wa mwisho wa serikali za mitaa ulifanyika mwezi Novemba mwaka 2019. Hivyo uchaguzi mwingine unatakiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka 2024. Uchaguzi huu unaongozwa na kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za miji. Matangazo ya serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni hizi, ninapaswa kutoa tangazo la uchaguzi likiainisha ratiba, shughuli za uchaguzi zinazohusika na masharti muhimu ya uchaguzi. Sehemu ya pili ni masharti muhimu ya uchaguzi. Masharti muhimu ya kuzingatia katika uchaguzi huo ni kama ifuatavyo. A. Nafasi zitakazogombewa. Kwa mujibu wa kanuni hizi, nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni pamoja na: moja, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, hili ni pamoja na kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake, na wenye viti wa vitongoji katika mamlaka za wilaya. Katika nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya ya mwaka 2024. Tangazo la serikali namba 571 la mwaka 2024. Sehemu ya pili, mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo. Kwa nafasi hiyo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo za mwaka 2024. Tangazo la serikali namba 572 la mwaka 2024. Tatu, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, hili ni pamoja na kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake, na wenye viti wa vitongoji katika mamlaka za miji. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Tangazo la serikali namba 573 la mwaka 2024. Na 4, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi la wanawake katika mamlaka za miji. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Tangazo la serikali namba 574 la mwaka 2024. B. Majina na mipaka ya vijiji na vitongoji. Kwa mujibu wa kanuni hizi, ili kuwafahamisha wananchi majina ya maeneo na mipaka ambayo itahusika katika kujiandikisha na upigaji wa kura, wasimamizi wa uchaguzi watatangaza majina na mipaka ya vitongoji vilivyoko katika eneo la halmashauri husika siku 72 kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa ajili ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa serikali ya kijiji na wajumbe wa kamati ya mtaa. C. Maelekezo kuhusu uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi wa uchaguzi atatoa maelekezo ya uchaguzi siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi. Nitarejea. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi wa uchaguzi atatoa maelekezo ya uchaguzi siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi. D. Uteuzi wa uandikishaji na waandaaji wa orodha ya wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa watumishi wa umma watakaoandikisha na kuandaa orodha ya wapiga kura siku 52 kabla ya siku ya uchaguzi. E. Uandikishaji wa wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, uandikishaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura utaanza siku 47 kabla ya siku ya uchaguzi na utafanyika kwa muda wa siku 10 kwa kutumia fomu iliyoainishwa katika jedwali la kwanza la kanuni hizi katika majengo ya umma, na pale ambapo hakuna jengo la umma, uandikishaji utafanyika kwenye sehemu ambayo msimamizi msaidizi wa uchaguzi atakuwa amekubaliana na viongozi wa vyama vya siasa. F. Vituo vya kujiandikisha, kupiga kura na kupigia kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, vituo vya kujiandikisha, kupiga kura na kupigia kura kwa maeneo yaliyo chini ya halmashauri za wilaya na mamlaka za miji midogo vitakuwa katika ngazi ya kitongoji. Kwa upande wa mamlaka za miji, manispaa au majiji, vituo vya kujiandikisha kupiga kura na kupigia kura vitakuwa katika ngazi ya mtaa. G. Muda wa kuchukua na kurudisha fomu za uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, mtu yoyote anayekusudia kuomba nafasi ya uongozi atatakiwa kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi husika siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi, kwa kadri itakavyoelekezwa na msimamizi wa uchaguzi, na kutakiwa kurejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu siku ya kwanza ya uchukuaji wa fomu iliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi. H. Wagombea wa nafasi ya uongozi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi watatakiwa kuwa wanachama na wadhaminiwa wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu. I. Utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa wagombea wa nafasi husika siku 19 kabla ya tarehe ya uchaguzi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. J. Utaratibu wa uteuzi wa mgombea pekee. Endapo kutakuwa na mgombea mmoja halali wa nafasi ya wenyekiti wa kijiji, kitongoji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji, wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamteua mwombaji huyu kuwa mgombea pekee kwa nafasi aliyoomba. K. Pingamizi kuhusu uteuzi.
Mgombea au mtu aliyeomba kuteuliwa anaweza kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa mgombea. Pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea litawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika muda wa siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atasikiliza na kutoa uamuzi katika muda usiozidi siku 2 kuanzia siku ya kupokea pingamizi husika. I. Kamati ya rufani. Kutakuwa na kamati ya rufani katika kila wilaya ambayo itasikiliza pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea katika wilaya husika. Wajumbe wa kamati ya rufani watateuliwa siku 7 kabla siku ya uteuzi wa wagombea. M. Ukomo wa kuwa madarakani. Nafasi zote zinazogombewa zilikuwa na uongozi wa kipindi cha miaka 5. Kwa mujibu wa kanuni hizi, viongozi hao watakoma kushika nafasi za uongozi siku 7 kabla ya siku ya kuchukua fomu za kugombea uongozi chini ya kanuni hizi. N. Upigaji wa kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, kura zitapigwa katika namna itakayozingatia usiri na kwa kutumia karatasi maalum za kupigia kura ambazo zitatakiwa kutumbukizwa katika masanduku maalum ya kupigia kura. O. Waangalizi wa ndani wa uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, waangalizi wa ndani wa uchaguzi wataruhusiwa kuangalia uchaguzi baada ya kupata kibali cha katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya serikali za mitaa. Maombi ya kibali cha uangalizi wa uchaguzi yatawasilishwa kwa katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya serikali za mitaa ndani ya muda wa siku 21 baada ya tangazo la uchaguzi kutolewa. P. Elimu ya mpiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, taasisi yoyote inayotaka kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi itatakiwa kuwasilisha maombi ya kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya serikali za mitaa kwa kuzingatia mwongozo wa elimu ya mpiga kura ulioandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Q. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, kampeni za uchaguzi zitafanyika siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi. Aidha, kanuni zinaelekeza kila chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi kitawasilisha ratiba ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi kwa msimamizi wa uchaguzi si chini ya siku 7 kabla ya kuanza kwa kampeni. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ibara ya 4 fasiri ya kwanza mpaka fasiri ya 3, matangazo ya serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya mwaka 2024, ninautangazia umma wa Tanzania, ninawatangazia viongozi wa vyama, ninawatangazia vyama mbalimbali vya siasa kote nchini vyenye usajili wa kudumu kuwa tarehe 27 Novemba mwaka 2024 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara, na upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 10 kamili jioni. Ninawatakia uchaguzi mwema, amani na utulivu katika kipindi chote cha uandikishaji, uteuzi wa wagombea, kampeni, upigaji wa kura, wakati wa kutangaza na wakati wa kupokea matokeo ya uchaguzi. Kwa tangazo hili, wananchi wote mnaombwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kupiga kura pamoja na kugombea na kushiriki katika uchaguzi huu ili kupata viongozi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya nchi yetu. Sehemu ya tatu ni ratiba ya uchaguzi. Ratiba ya uchaguzi itakuwa kama ifuatavyo. 1. Tangazo la uchaguzi kwa umma limetolewa leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024.
2, utoaji wa elimu ya mpiga kura utaanza tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na hapa namuelekeza mkurugenzi wa TAMISEMI anayehusika na eneo hili kulisimamia hili mara moja ili kila Watanzania waweze kupata elimu ya mpiga kura. 3, maombi ya kuangalia uchaguzi itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tangazo la majina na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024. Uteuzi wa usimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo utakuwa ni tarehe 19 mpaka tarehe 25 mwezi wa 9 2024. Maelezo kuhusu uchaguzi ni kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024. 7, ni semina kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo. Semina zitafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024. Uteuzi wa uandikishaji wa wapiga kura itakuwa ni kuanzia tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Viapo kwa waandikishaji wapiga kura, wasimamizi wa vituo na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024. Elimu kwa waandikishaji wapiga kura itaanza kutolewa mara moja kama ambavyo nimetangulia kusema, na msisitizo utakuwa ni mpaka tarehe 6 mpaka tarehe 8 Oktoba 2024. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Kubandikwa kwa orodha ya wapiga kura itafanyika tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ukaguzi wa orodha ya wapiga kura itakuwa ni kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Pingamizi kuhusu uandikishaji wa wapiga kura itakuwa ni tarehe 21 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Uamuzi kuhusu mapingamizi utafanyika tarehe 27 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. Marekebisho ya orodha ya wapiga kura itakuwa ni tarehe 27 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. 17. Kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa pingamizi itakuwa ni tarehe 28 mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024. Uamuzi wa rufaa utakuwa ni tarehe 28 mpaka 31 Oktoba 2024. Kukoma kwa uongozi wa viongozi waliopo madarakani itakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kuchukua fomu za kugombea tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kurejesha fomu za kugombea itakuwa ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uteuzi wa kamati za rufani itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Semina kwa kamati za rufani itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024. Semina kwa kamati ya rufani itakuwa ni tarehe 4 mwezi Novemba mwezi wa 11 mwaka 2024. Uteuzi wa wagombea utakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uwasilishaji wa pingamizi kuhusu uteuzi utakuwa ni tarehe 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi wa pingamizi kuhusu uteuzi utakuwa ni tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi wa kamati ya rufani utakuwa ni tarehe 10 mpaka tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni kutoka katika vyama mbalimbali vya siasa itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni kwa mkuu wa polisi wa wilaya itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kuanza kwa kampeni Itakuwa ni tarehe 20 mpaka tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Nawatakia kila laheri katika uchaguzi huu kwa Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Waziri huyo wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa akihitimisha utajaji wa ratiba na taratibu mbalimbali ambazo zitahusika katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Ratiba ni ndefu, lakini kwa kifupi tu ni kwamba kwa wale wote ambao wana nia ya kuwania nafasi hizo mbalimbali ikiwemo mwenyekiti, ngoja.